Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ittaba bi sunnatihi ila yaumiddin, thumma amma ba'd. Wapenzi watazamaji popote pale mlipo, na kuamkieni kwa mamkizi ya Kiislamu na mamkizi bora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Al Fatah Online TV, ni matumaini yetu kwamba mnafuatilia vipindi hivi ambavyo vina lengo la kuweza kutoa taaluma mbalimbali kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi chetu wapenzi watazamaji kitakuwa kinazungumzia maudhui semayo tafsiri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika maisha ya kila siku. Kabla ya kuweza kukianza kipindi hichi, wapenzi watazamaji, moja kwa moja tuweze kuangalia aya kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka katika Suratul Baqara. Tuangalie ladha ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya hiyo ambayo inakwenda sambamba na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pili, kipindi hichi itakuwa ni katika wigo wa kuweza kwenda katika kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Subhanallah. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kutiba alaykumus siyam. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Zawadi nzuri iliyoje kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu watazamaji popote pale mlipo, maana hii ni kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu ninyi funga. Je, mumeonewa nyinyi kufanyiwa hivyo? Jawabu hapana. Kwa nini? Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Kwa nini? Je, kwa sababu mpate tabu? Je, kwa sababu mpate dhara? La, kuna manfaa. Manufaa yenyewe ni yapi? La'allakum tattaqun, ili muweze kupata matunda au muweze kupata tunda bora, na tunda wenyewe ni tunda la uchamungu. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, tukubali kwamba tukizungumzia tafsiri ya funga katika maisha ya kila siku, tuna maana kuweza kutoa ufahamu mzuri kwamba ibada ya funga inavyofahamika kwamba labda tu funga hiyo ni kuweza kuacha kula na kunywa na matendo mengine kuanzia jua linapochomoza mpaka magharibi. Lakini la, tukirejea katika maana ya funga, kujizuia, Adam alayhi salam ikawa kwake kifunga ni ile kujizuia tu na ule mti ambao alikatazwa. Naam, qala Allahu azza wa jalla, la taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kwa hiyo ikawa funga kwa Adam alayhi salam kilugha al-imtina'u 'anil luqma, ni kujizuia na kula au tonge, nalo ni suala zima la kutokukaribia mti. Naam, msiukaribie huu mti, ikawa ni sababu ya kuwa miongoni mwa madhalimu. Naam, ikawa vile vile funga kilugha kwa Maryam alayhi salam ni kujizuia na maneno. Akasema Mwenyezi Mungu, fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, ikiwa utamwona mtu wowote yule akakuzungumzisha, sema inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimeweka nadhiri kwa Allah ya kunyamaza, falan ukallima alyawma insiya, lakini leo sitozungumza na mtu wowote.
Wapenzi watazamaji, tukizungumzia funga kwa upande wa kisheria fi hadha zaman, katika zama tulizonazo, si tu kujizuia na maneno au kujizuia na vyakula vya haramu na mambo mengine, lakini maana ya funga ni kupambika na akhlaq na tabia njema katika maisha yote. Ndiyo maana kipindi kikasema tafsiri ya funga kwa maisha ya mwanadamu yote. Akiwa kazini kwake, funga hiyo hiyo itafanya kazi akiwa katika ibada nyingine, katika ibada ya swala. Katika ibada ya swala hatakikani yeye isipokuwa aseme maneno mazuri tu, na kama atasema maneno yaliyo nje ya swala, swala yake inabatilika. Hii yote ni katika thamarat, ni katika matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini hivyo hivyo katika ibada ya hija tunaona kwa maana kwamba moja kwa moja bado funga hii inamsaidia katika maisha mengine. Naam, hawezi anapokuwa katika ibada ya hija kuweza kutamka maneno machafu. Wapenzi watazamaji, katika mwendelezo wa kipindi hichi cha tafsiri ya funga katika maisha ya kila siku ya mwanadamu, insha Allah tutaendelea katika vipindi vyetu vingine ili uweze kupata kufaidika. Usiache kufuatilia vipindi hivi, kwa matumaini makubwa utaweza kufaidika katika wigo wa kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.